Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Zuchu amefungiwa kufanya shughuli za sanaa Zanzibar. Hii ina maana kwamba Zuchu hatoweza kufanya show Zanzibar, na kwa taarifa zilizotoka zinadai kwamba serikali ya Zanzibar imefungia hadi nyimbo zake kuchezwa kwenye radio na TV za Zanzibar. Baraza la Sanaa la Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia msanii wa kizazi kipya Zuhura Othman Masoud maarufu kama Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa visiwani Zanzibar. Mbali na kumfungia kuendesha shughuli za sanaa, pia imepiga marufuku redio na televisheni za Zanzibar kupiga nyimbo zake zote kwa kipindi cha miezi 6. Hatua hiyo imekuja baada ya tukio la tarehe 24 Februari mwaka huu, Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Party Kendwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, kudaiwa kuimba nyimbo, kutoa matamshi na kuonesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Akizungumza leo Machi tarehe 5, 2024 ofisini kwake na waandishi wa habari, katibu mtendaji wa baraza hilo Omar Abdallah Adam amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hiyo linatamka rasmi kumfungia msanii Zuhura Othman Masoud Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibar kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kuanzia leo Machi tarehe 5, 2024, amesema. Amesema wanafanya hivyo kutokana na tabia yake kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Wazanzibari. Pia amesema licha ya msanii huyo kutokuwa na usajili Zanzibar, lakini amekuwa akiendesha shughuli zake za sanaa bila kupata kibali. Mbali na adhabu hiyo, pia msanii huyo ametakiwa kulipa fine ya taslim shilingi milioni 1 kwa Baraza la Sanaa na aandike barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatafanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. Hivyo ndivyo taarifa zilizotoka. Hizo ndo taarifa ambazo zimetoka kule visiwani Zanzibar. Sasa Zuchu aliomba radhi, na hisi ilikuwa ni kabla hata ya hizi taarifa hazijatoka kule Zanzibar. Zuchu kupitia ukurasa wake tayari alikuwa amechapisha barua ya kuomba radhi. Sio ukurasa wake, ilikuwa ni ukurasa wa record label ya WCB. Walichapisha barua ya kuomba radhi juu ya hili tukio ambalo lilitokea pale Zanzibar. Nadhani wale ambao walifuatilia show ya Zuchu wanajua ni maneno gani ambayo aliimba ambayo nao yanaenda viral kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wa kina dada wanayatumia sana kwenye challenge. So inasadikika kwamba ni maneno mabaya sana kwa upande wa kule Zanzibar na yalichukiza, na ndio maana wameamua kumfungia Zuchu. Kupitia barua ambayo WCB waliposti kuhusu hii issue ya Zuchu, ilikuwa imeandikwa hivi: WCB Wasafi, kulia ilikuwa na nembo ya Zuchu na kisha ikaandikwa kuomba radhi kwa herufi kubwa. Alafu wakaendelea hapa kwa kuandika, kwa wapenzi wetu wa sanaa, napenda kutumia fursa hii kuwaomba radhi kutokana na maneno niliyoyatumia kwenye kibwagizo ambacho kilileta taharuki kwenye tamasha la Full Moon Party Kendwa Beach Zanzibar hivi karibuni. Najua kuwa maneno yameleta sintofahamu kwa wengi wenu na kuleta maana hasi kwa jamii na mashabiki zangu kiujumla. Nia yangu ilikuwa kuleta burudani njema na furaha kwa mashabiki wangu wote. Si lengo langu kupotosha, kumomonyoa maadili au kuleta taharuki kwa yeyote. Ninachukua ahadi leo ya kufanya kazi na timu yangu ili kuhakikisha matukio kama hayo hayatokei tena kwenye matamasha yajayo. Na waomba radhi tena kwa jamii na Baraza la Sanaa ambalo ndio walezi wangu. Zuhura Othman Masoud Zuchu, mwanamuziki wa Wasafi Limited. Hivyo ndivyo walivyoandika WCB, yakiwa ni masaa 12 yaliyopita, lakini tamko la Baraza la Sanaa la kule Zanzibar limetoa tamko leo hii. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo inaendelea huko Instagram, na kama wewe ni shabiki wa Zuchu basi ujue kwamba msanii wako bwana amepigwa nyundo Zanzibar, hatakiwi kufanya sanaa kule Zanzibar, shows na ngoma zake hazitakiwi kuchezwa kwa muda wa miezi 6, na adhabu imeanza leo tarehe 5 mwezi Mei 2024. Mimi ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.